Baada ya kufika katika hoteli ya River Valley, mambo yakaanza kutaradadi, furaha ikachukua mahali pake, huku tabasamu kwenye nyuso za watu wote waliokuwepo zikiendelea kung'ara kama nyota maridadi ikiangaza nyakati za usiku. Ukafika wakati wa kila mwenye kipaji kuonyesha uwezo wake, na hapo wenye uwezo wa kucheza wakajitokeza, na mwanadada Jacqueline Mtewele pamoja na kijana Mohamed wakafungua dimba na kuteka attention ya wote waliofika katika tukio hilo.
Wote sasa. Twende. Twende. Music Entertainment. Watu wa kazi hao. Wewe. Wapi? Wewe. Twende misimizondo. Wewe.
Sherehe ikazidi kutaradadi na vipaji vikaendelea kuonyeshwa. Akajitokeza Jimmy Mlai na kuonyesha uwezo wake wa kuchana mistari ama kurap kama wengine wasemavyo. Nafasi akapewa, kipaza sauti akapewa na kikawa mikononi mwake, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Watu say yeah. Yeah. Say what, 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 what. Say yeah. Yeah. Say what, what. Demu kwanza kumtongoza alikuwa ni bodaboda, na wa pili sasa ana sura ngumu kama soja. Sikia sasa, shawahi tongoza muuza mboga, so akanionga vingi nyanya chungu na maboga. Big sama zagazaga na watoto wake wananiita baba. Ya Mungu mengi ila Mungu si Asumani. Wana mjue mimi ndo Asumani mwenyewe. Aya maisha sakasaka na zundusa ndekilaka. Siku hizi so walimu hadi vidonda vinafunza, maana kiendacho kwa mganga kirundi lunda muda, mimi ndo mganga mwenyewe. Wanaficha kote na kucha usoni. Wanasema yetu leo hayaoni. Mchaka sifananishwagi na mgoni. Say oh, pango na walika sinaga mgeni. Mistari na mwagika zaidi ya kampeni. Kama na mapepo basi muombeeni, ila kama anokali basi teteeni. Yo, wanangu nataka kwa freestyle, nasemaje?
Tupa freestyle.
Watu wema, wea. Wea. Watu, oh, oh.
No matter what.
Kisha tukapata nafasi kwa moja kati ya dancers wa Dayo anayeitwa China, ambaye alipewa nafasi ya kutumbuiza katika sherehe hiyo, huku waalikwa wakaamua kuto kumwacha mnyonge, na hivyo wakaungana naye na kuongeza vibes zaidi kwenye sherehe, na hivi ndivyo mambo yalivyonoga zaidi.
Wote tunasogea mbele sio sita salio. Bebe imewaka na show. Sina kibunda. Bebe imewaka baishosho. Sina salio.
Bebe imewaka na show. Sina kibunda. Bebe imewaka baishosho. Mbuzi kaanguka kwa muuza supu. Halo.
Twende.
Niseme nsiseme. Niseme nsiseme. Huyo mtu anamtaka kasa ma.
Oh.
Huyo mtoto ana utamu kasa mama.
Wapi Shayo?
Nami msimuliaji wako Jacqueline 14, they call me the BOB, sikukaa kinyonge kabisa, nami nikaomba kipaza na kuamsha vibes kama unavyoona hapa. Baada ya haya yote, ikafika zamu ya msanii wetu pendwa wa idara ya uandishi wa habari, yani J Smith, ambaye alitamatisha zoezi la kuonyesha vipaji mbalimbali na alitisha sana kutokana na uwezo wake mkubwa wa kukonga mioyo ya watazamaji.
Yeah. They call me J Smith. Talented person. Eh, bwana mapenzi sometimes it's so beautiful, man. Penda penda kweli eh. Nahisi kama likosea, unampa moyo wako autunze, upende ulinde, mwenzako danadana na uchezea, unatafuta kwa jasho na damu, timiza anachotaka, lakini ye mwenzako don't care. Oh yeah, inaumiza unayempenda kupendi sana, unasubiri basi mwisho siku alihenti, unampa vyote unampeleka hadi kuspend, mwisho siku anakuchiti. Yani mapenzi ni ushenzi. Na risk my life ufurahi. We mwenzangu you don't care. Natuma SMS no reply, nikipiga simu zangu taki kupokea. Tungi na wewe, wewe na tungi wai, nikikuuliza basi unaanza nifokea. Najua wewe ni bonge la mchezaji, ila kwangu hauja play fair. Nikitoka unatoka, nikifoka unafoka, nikirudi umechoka, kila kitu unaogopa, no makopa kopa, chozi linanitoka, pendo limedondoka, furaha imemong'onyoka, napata hisia za kufeli, najidunga navuta mineli, bora nife niseme kwa heri, ningekuwa kuku nife kwa kideli. Muda nakwambia usiku mwema, kumbe uko bize na kibwana chako mnanisema. Najituma nionekane mwema, kumbe najisumbua. Sasa bora ungesema. Muda nakwambia usiku mwema, kumbe uko bize na kibwana chako mnanisema. Najituma nionekane mwema, kumbe